90 za mchezo zimetamatika kutoka uwanja wa Mohamed wa tano kule nchini Morocco, Simba dhidi ya WYDAD Athletics Club ama WYDAD Casablanca. Simba wametoka katika mikwaju ya penalty. Hapa tupo katika kibanda umiza, tunazungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young African kutuambia nini tathmini ya mchezo baada ya dakika 90 kutamatika. Ndugu, vipi?
Niko poa, niambie ndugu yangu.
Amani ipo?
Amani ipo kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Dar es Salaam Yanga Africa.
Umekiona ubora wa Simba hii leo?
Simba wamecheza mpira mzuri sana.
Ubora wao ulikuwa eneo gani?
Ubora walikwenda wakawa wanaheshimu wale wachezaji. Wamewaheshimu wale wapinzani, wamecheza mpira mzuri. Umakini tu wa goli lililofungwa lenyewe hata ukiliona linakuwa ni mistake ndogo sana waliofanya. Kwa hiyo Simba wamecheza vizuri sana.
Una cha kuwadai Simba?
Simba siwadai, ila na hapa pongezi. Wajitambue pindi wanapocheza nyumbani. Wahakikishe wana score magoli zaidi ya mawili.
Sawa, huyu shabiki wa Yanga, tuko na mwingine hapa. Ndugu, vipi?
Shwari brother, kama kawa.
Amani ipo? Mbona unaonekana umetoka kinyonge?
Sio kinyonge brother kabisa.
Umeridhika na kiwango cha Simba?
Zika na performance kabisa.
Unahisi eneo gani leo mlikuwa bora zaidi?
Robertinho kwanza ni msifu kwanza, kocha wangu kafanya vizuri sana. Kaifanya timu ianze kumpress kutokea juu. Umemwona Jean Baleke alikuwa na press kutokea juu. Kibu Denis press ya hali ya juu. Kiukweli Simba ya zamani na sasa hivi kocha kaibadilisha mno. Tumetoka lakini tuna imani kubwa sana na timu yetu.
Mmetoka lakini mmeridhika na kiwango cha leo.
Tumeridhika na kiwango cha timu yetu.
Unadhani ubora wa Simba ulikuwa eneo gani labda?
Ubora wa Simba ulikuwa kwenye tuseme maeneo yote matatu. Kazi ya beki ya ulinzi imefanya kazi yake vizuri, kiungo kimepress fresh. Ukimwangalia Jean Baleke, Kibu Denis, Chama, wewe mara nyingi unamuona Chama akabi, lakini angalia pressing ya Chama leo.
Leo unapewa nafasi ya kuwa man of the match kwenye kikosi cha Simba, unampa nani?
Saido kafanya kazi nzuri. Man of the match. Nampa bwana mdogo Ali Salim.
Ali Salim.
Yeah.
Sawa. Huyu ni shabiki wa Simba, mwingine huyu hapa. Ndugu, vipi?
Safi.
Amani ipo?
Amani ipo.
Mbona umeshika kiuno?
Kiuno lazima kushika ipo kwa sababu mpira leo bwana tumehuzunika, lakini ndio matokeo ya mpira.
Umehudhunika lakini kutokana na matokeo ya mpira. Unadhani kwa kipi umehuzunika?
Kwa matokeo tuliyopata sio mazuri kwa sababu tulikuwa tunategemea kwenda mbele, ndio hivyo tumeishia kati, lakini ilikuwa sio mbaya kwa sababu tuliwapiga kwetu moja na kwao katupiga moja. Tumeenda hadi kwenye matuta. Matokeo ya mpira ndo dakika 90, lazima tukubaliane matokeo.
Kipigo cha leo kinafanana na kile cha South Africa pale. Hivi hivi mlitoka.
Ukiangalia kinafanana nini? Hakifanani sana kusema kwamba mpaka tulivyopigwa hivi. Tumejitahidi kiukweli. Tumepambana kadri ya uwezo wetu. Lakini ndo matokeo ya mpira, lazima ukubali matokeo, ukubali kushindwa, draw. Lazima ukubali kwa sababu ndo mpira ndo ulivyo dakika 90, kwa sababu tumecheza kadri ya uwezo wetu na tumejitahidi na nafasi kweli tumezipata za kufunga, ila ingawa ndo hivyo ndo mpira, tumeweza kukubali matokeo na tunaondoka.
Kocha Robertinho, mashabiki wa Simba wengi sana kama vile walikuwa wanalalamika kuto kuweka wachezaji wa akiba kufanya sabu kwa haraka zaidi. Kwa upande wako wewe labda hukuliona hilo tatizo?
Hilo tatizo nimeliona, lakini kusema kwamba ile tatizo la kusema kwamba walisha wachezaji haraka haraka kwake, kwa sababu aliona kikosi bado kilikuwa imara, sio kwamba kimelegea mbele wala katikati wala nyuma, ndio maana hakuweza kubadilisha kwa haraka haraka, na alivyoona tushafikia tunakaribia matuta, ndio maana akaamua kuchenji moja, lakini huku bado walikuwepo, sababu walikuwepo wengi, ndio maana aliona kikosi kimekamilika, hajaamua kuchenji haraka haraka.
Jean Otto Baleke anatoka anaingia mkongwe Erasto Edward Nyoni. Mashabiki wa Simba ni kama vile walikuwa na doubt, kwa nini unamtoa mshambuliaji unaingiza kiungo au mkabaji? Unadhani hapa ilikuwa ni kosa kocha Robertinho?
Na mimi hilo nimeliona, ila kumtoa Baleke kumuingiza Erasto Nyoni mimi sikuona kama ametenda fair, kwa sababu ukiangalia ukunja alikuwepo wengi wa kucheza kama Baleke, lakini nashangaa mtoa Baleke mwaka Erasto Nyoni, hata matokeo mwenyewe sijapenda, kwa sababu
Una nini cha kujifunza mashindano haya?
acha kujifunza, vipo vingi vya kujifunza, vipo vingi kulingana na kocha maamuzi aliyoamua kuyafanya leo.
Kwa mfano,
Unaweza ukajifunza pira Simba iliyocheza leo, unaweza ukajifunza kaangalia, je, nafasi ngapi tumekosa, nafasi ngapi tumezipoteza, unaweza ukajifunza hapo, mengi ya kujifunza.
ndugu, vipi?
Safi bwana, vipi?
Amani ipo? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Fresh bwana. Mimi mnyama Simba.
Mnyama Simba.
Ndio bwana.
Umekiona kiwango cha Simba hii leo?
Si brother, nimekiona bwana, hata nimefurahi sana. Kwa sababu timu yangu imeanza kucheza kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 90 imecheza vizuri.
Yuko hivi.
Kwa sababu sijategemea Mohamed wa tano hamna alienda akaingia salama, akatoka salama. Zaidi ya goli 3 kwenda juu. Lakini mimi nimeingia nimetoka na goli moja.
Sijaona kama timu yangu iko vizuri.
Unadhani ubora ulikuwa eneo gani?
Ubora ulikuwepo kwanza.
Geuka hivi bana wewe, nakufuata hivi. Ndugu vipi?
Safi, wema.
Amani ipo?
Fresh.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa nani Abubakari.
Wewe ni timu gani?
Mimi ni mwana Yanga.
Wewe Yanga.
Mimi ni Yanga.
Kwenye kiwango cha Simba hii leo unadhani ubora ulikuwa eneo gani?
Mimi kusema ukweli, mimi ni mshabiki wa Yanga. Kusema ukweli mimi naisifu Simba mpaka hapa alipofikia, ametoka kiume. Kwa mpira aliocheza leo, tuache upinzani. Simba leo kacheza mpira.
Wewe shabiki wa Yanga ulitegemea goli ngapi Simba hii leo nafungwa?
Mimi leo nilitegemea Simba ashinde hata moja. Ili apande na tuende wote, tuseme tuende wote wapi? Finali. Lakini sema ndio hivyo, mwenzangu mimi kafikia hapa. Bado hata mimi mpaka sasa hivi ni mshabiki wa Yanga, leo inaniuma mpaka sasa hivi.
Unataka kumdai Simba?
Mimi sina cha kumdai wala yeye hanidai.
Neno moja kwa kocha Robertinho.
Mimi kwa kocha mimi ninachomlaumu ni kitu kimoja. Kuto kufanya hesabu mapema. Endapo ushaona kwamba ishakuwa hivi, nifanye matokeo mapema kwamba na mimi nisaidie. Wenzako wanafanya mabadiliko, wewe bado umesimama mpaka sasa hivi. Mimi kitendo cha kuja kumtoa hela nani Baleke, leo imeniuma sana.
Kwa nini?
Kumuingiza Nyoni, sijaona mwafaka wake.
Lakini kocha yeye ndiye ana jicho la tatu kama kocha na ambaye ni mkufunzi kwenye soka. Unadhani labda huenda labda aliona tatizo ndio kwa maana akamtoa Baleke?
Mimi nasema hivi, tatizo alipo kwa Baleke. Tatizo mimi nilikuwa pale nimeliona kwa Saido. Amtoe Saido, amwingize nani? Moses Phiri. Kama ikiwezekana amwingize nani? Sako. Ameshamaliza. Yaani mechi alikuwa ya kwake.
Sawa, niko na shabiki mwingine wa Yanga hapa. Sogea hapa kidogo tuzungumze. Ndugu vipi?